MPANZU ni mali ya Simba na ameongezewa mshahara. Ishu ya simu ni propaganda. Ni maneno ya Hans Rafael ambaye ameweza kuvunja ukimya wake baada ya tetesi za kudai kwamba Elie Mpanzu hapokei simu za viongozi wa klabu ya Simba, huku ikielezwa kwamba mchezaji huyo huenda amebadili upepo. Kwa mjibu wa Hans Rafael anadai kwamba ishu ya Mpanzu kutopokea simu za Simba ni propaganda. Mpanzu atafika Misri na Simba wataposti picha zake za mazoezi muda wowote. Mpanzu ni mali ya Simba na ameongezewa mshahara kuelekea msimu ujao. Yanga hawamchukui Mpanzu kozi nafasi za wachezaji wa kigeni zimejaa. Hii ni propaganda ambayo imesukwa ili kutengeneza tension, kisha baadaye klabu itaachia picha zake akiwa mazoezini. Mpanzu ni Simba na simu anapokea. Ni Hans Rafael akiwa anatolea ufafanuzi kutokana na kile ambacho kiliweza kutolewa na klabu ya Simba za kudai kwamba Elie Mpanzu hapokei simu za Simba, hivyo na kuwa na wasiwasi kubwa sana kwamba ni nini ambacho kimempata. Kwa mjibu wa Hans Rafael anadai kwamba klabu ya Simba baada ya kuona kwamba Elie Mpanzu Yanga wanapiga propaganda, basi wakaamua kutengeneza propaganda wao wenyewe kwa kudai kwamba hapokei simu, ili hali simu anapokea, lakini ni propaganda ambazo ziliweza kutengenezwa kwa kudai kwamba Elie Mpanzu kwanza ni mali ya Simba kwa kuwa ana mkataba ambao utamalizika mwaka 2027, lakini pia atawasili mazoezini Misri ambako Simba imeweka pre-season huko kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini kitu kingine ambacho Hans Rafael ametusanua ni kwamba mshikaji kaongezewa mshahara maradufu kwa ajili ya msimu ujao, hivyo Elie Mpanzu hawezi kuondoka kunako klabu ya Simba, na yeye na Simba ni damu damu. Hivyo kama kuna mtu anadai kwamba Elie Mpanzu watamsajili, basi ni propaganda tu, ni mchezaji. Lakini kuhusiana na ile story ya Yanga kwamba watamchukua Mpanzu, kwamba hawawezi kumchukua Mpanzu kwa kuwa nafasi za wachezaji wageni ambao ni 12 pale Yanga zimeshajaa, hivyo nafasi haitakuwepo kwa kuwa kama wanahitaji kumchukua Mpanzu basi itatakiwa mchezaji mmoja wamtoe au wamuondoe au wampe thank you.